Zaidi ya kaya 12 zenye watu zaidi ya 100 zimeweka makazi yao chini ya miti baada ya nyumba zao kubomolewa huko wilayani Kilindi mkoani Tanga. Kasim Sonyo na taarifa zaidi.
Baadhi ya wananchi hao wa kitongoji cha Kwempapa kilichopo tarafa ya Mgera wilayani Kilindi wamesema
Tuko mahali hapa zaidi ya kaya 12 ambalo tumevunjiwa manyumba zetu. Kitu cha kushangaza ni kwamba tulishitukizwa, tumeona gari ya polisi wamekuja kutuvunjia manyumba. Baada ya hapo taratibu ukafuata, tulimwomba diwani atusaidie, tumemgoja akaja akatuambia kwamba msiogope, swala hilo nitalishughulikia, nitalipeleka mkuu wa wilaya. Akasema mkuu wa wilaya atakuja, tumemgoja hatumuoni mpaka dakika hii.
Tulikuwa tunaenda msibani, tulivyoona gari tukarudi, tulivyorudi tukakuta nyumba zetu zimebomolewa. Basi tukaondoka, tukaambiwa hamna kitu cha kuchukua hapo hata moja.
hata hivyo, pamoja na kuishi kwenye mahema yaliyopo chini ya mti, wananchi hao wapatao zaidi ya 100 wamesema hali ya kiafya kwa watoto sio nzuri, huku baadhi yao wakidai kuwa wanashindwa kuwapeleka watoto wao shule kwani kwa sasa hawana makazi maalum.
Pia na kweli na malaria imeshaanza kuwasumbua vile vile, tumeshindwa namna hata kuwapeleka shule.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Kilindi amesema watu hao wamevunjiwa kutokana na amri ya mahakama kwa kuvamia eneo ambalo sio sahihi kwa upande wao. Lakini pia diwani wa kata ya Kilindi amedai kuwa kwa sasa wanawatafutia eneo jingine wananchi hao, kama alivyoongea kwa njia ya simu na ITV.
Iliyoko pale Kasonye ni moja.
Ndiyo.
Tunajitahidi sana watumie nafasi ngazi tulizonazo huku chini.
Ndiyo.
Alafu cha pili tufuatilie sasa huko mahakamani tuone ni kweli kulikuwa na hiyo judgment kwa hao watu.